Karne ya 21 imekuwa ikishuhudia migogoro mingi katika mahusiano. Sio vijana, sio wazazi, wamekuwa wakijikuta katika mahusiano yasiyodumu. Wamejikuta katika mahusiano yaliyojaa ugomvi, wivu, kutumiana. Mtu uko tayari kuanzisha mahusiano na mtu mwingine kwa ajili ya kumtumia tu na kuishia zake. Yapo matatizo lukuki katika mahusiano ya kipindi hiki, matatizo ambayo hatuyakuti katika masimulizi ya wazee ambao hawakuona utandawazi wa kasi zetu. Mapenzi yamekuwa tena sio muunganisho wa familia mbili tofauti kama tulivyoyazoea. Mapenzi yamekuwa ni biashara, yaani unanipa ninakupa. Katika somo la historia tulifundishwa kuwa aina hii ya biashara huitwa barter trade. Siku za nyuma wasichana walionekana kuwa wahanga sana katika mahusiano, lakini kipindi hiki cha utandawazi wa hali ya juu wadada nao wamefunguka. Kipindi hiki wao sio wahanga tena, ila hata wavulana sio wahanga. Mahusiano ndio yamekuwa muhanga mkuu. Kwa kipindi kirefu wanasayansi, wanasaikolojia, wanasosiolojia na wanaanthropolojia wamekuwa wakifahamu kinaga ubaga sababu za yote haya. Tumeshuhudia wachache wakijaribu kuyazungumzia haya na kuelimisha jamii ili kuokoa mahusiano mengi ambayo tayari yameshaanza kuzama na yale pia yanayotarajiwa kuzama miaka ya usoni. Ila ni bahati mbaya kwamba wengi kati ya hao wanasaikolojia wamekaa kimya, ili hali kizazi kinapotea, labda kwa sababu wamekosa pa kusemea au kwa sababu wanahisi kizazi hiki hakiwezi kuokoleka tena. Ni nini chanzo hasa kinachosababisha migogoro yote hii ambayo tunafichwa? Naweza kushindwa kujibu haraka haraka swali hili kwa sababu kila upande utavutia kwake na kulaumu upande mwingine. Labda tuangalie kwanza kisa hiki cha ugomvi katika familia. Mwanaume mmoja baada ya kutoka kazini alifika nyumbani amechoka, amekasirika na amejaa mawazo mengi sana. Kuna tatizo lilikuwa likimchanganya juu ya kazi yake. Alipofika nyumbani alirusha begi chini, akakaa akajiegemeza kwenye kochi, akawa anawaza sana alitatuaje tatizo lake. Kwa bahati nzuri mke wake alikuwa nyumbani, akamwona mme wake, akagundua kuwa mme wake hakuwa sawa. Akamsogelea, akawa anambembeleza, anampa pole, lakini mme wake hakuonesha kabisa kuridhishwa na faraja ile aliyokuwa akipewa na mke wake. Aliona kama anapotezewa muda tu, hivyo akakasirika, akatoka, akaingia zake chumbani kujilaza. Mke naye akawa anajisikia vibaya kwa kuwa mme wake hakuthamini kabisa faraja yake. Ndani ya nyumba uliingia ugomvi. Kwani mwanamume anataka nini zaidi ya hayo aliyofanyiwa? Kwa nini haoneshi ushirikiano wowote kwa mkewe? Unahisi ni nini kosa la mkewe katika kisa hiki? Kiukweli mke wake hakufanya kosa lolote, ila alishindwa kutambua mahitaji ya mumewe. Ukweli ni kwamba kisaikolojia mwanaume hujitambua kama mtu aliyeumbwa kutatua changamoto mbalimbali katika maisha. Pia yeye hujiona hivyo kuwa yeye ni mtatua matatizo. Katika matatizo kama hayo, alichohitaji zaidi sio kubembelezwa au kupewa pole, la hasha. Alichohitaji ni mawazo ya namna gani atatue matatizo hayo yaliyokuwa mbele yake. Kwa mke wake angetegemea aulizwe tatizo ni nini na kisha apewe zaidi ushauri kuhusiana na namna ya kuondokana na tatizo hilo. Wanawake wengi hushauriwa kuwadekeza waume zao, hilo ni jema pia, lakini wakati wa matatizo kama huo, mwanaume hahitaji sana kubembelezwa, ila anahitaji zaidi kusaidiana namna ya kutatua matatizo, maana anatambua kuwa hilo ndilo jukumu lake la kwanza hapa duniani, jukumu la kutatua matatizo. Tutazame kisa hiki hiki kwa upande wa pili. Mke alirudi nyumbani kutoka kwa rafiki zake akiwa amejaa huzuni, machozi akiwa yanamlengalenga. Alikuwa akitamani kulia, ila alikuwa akijikaza ili afike nyumbani kwa mume wake. Alipofika nyumbani, alifungua mlango kwa nguvu. Ndani alikuwepo mume wake akiwa anaangalia TV. Mke alivyomwona tu mume wake alianza kulia kwa kwikwi, na mume akagundua kuwa kuna tatizo limemsibu mke wake. Vile mume anatambua kwamba wajibu wake duniani ni kutatua matatizo, alimwita mke wake karibu, kisha akamkalisha chini, akamuuliza, mke wangu, tatizo ni nini? Mbona unalia? Mke akajibu, nimeharibu kifaa cha saluni, nimesemwa wewe na nimeambiwa nikilipe. Mume akamjibu, sasa hilo ndo linakuuliza? Nyamaza sasa, nitakupa hela utawalipa. Baada ya kusema hayo, mume aliona kuwa ametatua tatizo lililokuwa linamsibu mkewe, na hivyo alitegemea mke wake anyamaze na afurahi.
Hakuonyesha kabisa kuridhishwa na maneno ya mume wake. Aliacha kulia ndiyo, mume akawa anashangaa, akajiuliza, mtu huyu kaja analia na ana matatizo, nimemsaidia lakini bado kanuna. Ndani ya nyumba ni kama kuna ugomvi, tatizo ni nini? Katika kisa hiki mwanaume kashindwa kujua mahitaji ya muhimu zaidi kwa mke wake. Kisaikolojia, mwanamke hutamani mume ajali hisia zake zaidi kuliko hata matatizo mengine, maana mara nyingi wanawake hupendelea kuongelea sana mambo yaliyomo mioyoni mwao na hutamani zaidi kusikilizwa kuliko kuambiwa wafanye nini. Yaani mwanamke anaweza kujisikia furaha na amani moyoni akikwambia mambo yake, hata kama hutamjibu lolote la maana, ili mradi umsikilize tu. Hilo tu linamridhisha na kumwacha na moyo wenye amani kuliko hata kukatishwa maongezi na kupewa suluhisho la masaibu yake. Katika kisa hiki mwanaume hakupaswa kumpatia mke wake suluhisho la matatizo yake mara moja. Alipaswa kwanza, mara tu baada ya kumwona analia, amkumbatie, ambembeleze, ikiwezekana amfute hata machozi, amuulize kwa upole, ni nini shida mke wangu? Alitakiwa simkatishe mazungumzo wakati anajieleza. Alipaswa amwache aseme yote yaliyo moyoni mwake huku akiwa katika mikono salama ya mume wake. Baadaye mume wake angepaswa kumpa pole na kumfariji. Hiyo ndiyo tiba aliyohitaji mke hata kabla ya kuanza kuwaza namna ya kulipa gharama hizo. Tuviangalie sasa visa vyote hivi viwili kwa pamoja. Kilichosababisha ugomvi katika visa vyote viwili ni utofauti wa mahitaji katika saikolojia ya ujinsia. Katika kisa cha kwanza, mwanaume alihitaji kusaidiwa kutatua matatizo, ila badala yake akabembelezwa, na ndio maana akakasirika na kuona kama anapotezewa muda. Na katika kisa cha pili, mwanamke yeye alihitaji kubembelezwa na kusikilizwa tu, ila badala yake akasaidiwa kutatua matatizo bila ya hata kubembelezwa na kufarijiwa, na ndio maana akakasirika. Wanawake na wanaume ni tofauti. Sio kwamba mmoja ni bora kuliko mwingine, la hasha, ila ni tofauti. Asilimia kubwa ya talaka na ugomvi duniani chanzo chake husababishwa na watu kushindwa kuelewa tofauti hizi. Huu ndio tofauti uliopo kati yetu. Ugomvi mwingi husababishwa na kutoelewa mahitaji muhimu ya wenzetu. Unachohitaji wewe haimaanishi kwamba ndicho anachohitaji mwenzako, na anachohitaji mwenzako, je, wewe unakijua kwa usahihi? Huu ni utangulizi wa safari ndefu ya kuelewana na kutambua namna ya kuishi pamoja kwa amani na furaha kifamilia na kijamii. Ili kuzidi kuendelea kufahamu mengi zaidi, tafadhali usisahau kusubscribe ili uendelee kupata video nyingine zaidi zitakazokuelimisha na kukufunulia mambo ambayo ulikuwa uyafahamu au ulikuwa ukiyachukulia kawaida, ila ni makubwa mno katika jamii na katika kuchangia ustawi wa amani na upendo kati ya watu.